Baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya Itigi mkoani Singida limetoa muda wa wiki 2 kwa mawakala na wa ukusanyaji wa mapato ya halmashauri hiyo kurejesha kwa hiari zaidi ya shilingi milioni 100, fedha ambazo anadaiwa kuzitafuna na kushindwa kuziweka benki baada ya kuzikusanya. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Itigi, Ali Minja, amesema mapato hayo yanadaiwa kutafunwa na mawakala hao ni ya kuanzia Julai mwaka jana hadi Machi mwaka huu, na wakala atakayeshindwa kurejesha fedha hizo mali zake zitakamatwa na kuuzwa ili kufidia. Emmanuel Amasi ameandaa taarifa ifuatayo.
Baadhi ya mawakala wa ukusanyaji wa mapato katika halmashauri ya wilaya Itigi mkoani Singida wamejichotea mamilioni ya fedha kwa kutumia mashine za kukusanyia mapato aina ya posi kutokana na uduni wa baadhi ya watumishi kushindwa kufuatilia kwa makini ukusanyaji huo wa mapato. Baadhi ya mawakala wanadaiwa kutafuna hadi shilingi milioni 39. Na je, wizi huu wa mamilioni ya shilingi hufanyikaje?
Wao walicheza mchezo wa kizembe wakifikiri kwamba unakuwa na usalama kwao, kwamba anaweza akakusanya milioni 2 akapeleka benki milioni 1.5 akabaki na 500,000 mkononi. Sasa kwa sababu huku ilisoma na itakuja kutulipotia mwisho wa safari, inakuja kumlipotia deni kubwa, wakati yeye amechukua kidogo kidogo. Kwa hiyo kuna vijana, kuna wakusanyaji karibu wawili ndio wana madeni makubwa, mmoja na milioni 16, mwingine 30.
Mawakala waliotafuna fedha hizo wamepewa muda wa wiki 2 tu kurejesha fedha hizo, vinginevyo mali walizonazo zitafilisiwa ili kufidia madeni wanaodaiwa.
Mtu yoyote au mkusanyaji yoyote ambaye ameshiriki kuchepusha hayo mapato na kuyaweka pembeni lazima awajibike kuyarejesha, na asipoweza kurejesha atafilisiwa.
Baadhi ya madiwani nao wakapigilia msumari wa moto kuhusiana na wizi huo.
Watu hawa wachukuliwe hatua, na tumemwagiza mkurugenzi mtendaji achukue hatua ndani ya wiki 2, atutajie ni nani ameichepusha hizo fedha na muda huo zinapokuwa zimechepushwa zikiwa zimewekwa sehemu gani.
Kuna ufuatiliaji mbovu. Kuna wale watu wa ukusanyaji mapato wana pesa ziko manyumbani mwao, lakini halmashauri ifuatilii. Ni uongozi duni. Kama tungekuwa na uongozi shupavu kama rais wetu jinsi alivyo, wale watu wasingeweza kukaa na fedha manyumbani mwao na wakiwa na mashine za serikali, wanatakiwa achukuliwe hatua.
Moja ya changamoto kubwa ambayo inaikabili halmashauri ya wilaya Itigi kwa sasa ni swala la upotevu wa mapato, ambapo madiwani kwa sasa wameanza kuchukua hatua ili kukabiliana na tatizo hilo. Emmanuel Amasi, Azam News, Itigi, Singida.